Okay, leo katika Daktari Hewani nataka niongelee myth na fact about drinking water, yaani upotoshaji na ukweli juu ya maji ya kunywa. Namba moja, unatakiwa kunywa maji kabla ya kusikia kiu. Hii sio kweli. Mwili una vihisishi vyake ambavyo vinakuwa vinakuwezesha kutumia kitu kama ina uhitaji nacho. Kwa mfano, unapokuwa unahitaji kunywa maji, mwili utakuletea hali ya kusikia kiu, ambapo hiyo kiu ndio inakumaanisha kwamba mwilini kuna upungufu wa maji, kwa hiyo unatakiwa unywe maji ya kutosha. Fikiria juu ya hili, ule kabla hujasikia njaa, yaani kwamba kabla hujasikia njaa ule chakula inakuwa sio sawa. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji pale unaposikia kiu tu na sio kunywa kila wakati, kwa sababu unaweza kusababisha electrolyte imbalance ndani ya mwili ukinywa bila mpangilio. Upotoshaji mwingine ni unatakiwa kunywa maji mengi kabla ya kula, ambapo kunaweza kusaidia kupunguza uzito. Hii sio kweli. Unywaji wa maji mengi mwilini hauwezi kukusaidia katika kupunguza uzito, kwa sababu uzito mara nyingi ni fat deposit katika mwili, hivyo maji hayana influence yote kwenye kupunguza uzito. Lakini ukiacha kutumia soda na ukatumia maji, hii inaweza kusaidia katika kupunguza uzito, kwa sababu soda ni sugar, lakini sio matumizi ya maji, kwa sababu maji hayawezi kukusaidia katika kuburn fat. Okay, kuna upotoshaji mwingine. Kwa mfano kama unapata lips ambazo ni kavu au ngozi yako inakuwa kavu, unaambiwa kunywa maji mara zote ili uwe hydrated, yani uwe na unyevu unyevu mwili wako. Huu ni upotoshaji kwa sababu unapokunywa maji bila mpangilio unaenda kudilute chumvi ndani ya damu yako ambayo ni sodium, inaweza ikasababisha hyponatremia. Hyponatremia ni ile hali ambapo kunakuwa kuna sodium ndogo ndani ya damu, na hiyo inaweza ikawa na madhara, inaweza kukuletea shida mbalimbali. Mfano, unaweza ukawa unahisi kuchoka, kichwa kinaweza ikawa kinakusumbua, unaweza ukawa mtu mwenye hasira hasira, unaweza ukawa unatetemeka, na wakati mwingine inaweza kusababishia kuvimba kwa ubongo na kupelekea koma. So unavyokuwa unafikiria kuhusu kunywa maji kila wakati, fikiria pia na electrolyte ambayo ni sodium. Kuna upotoshaji kwamba unavyokunywa maji mengi basi mkojo wako unatakiwa uwe mweupe. Hii sio sawa. Ukweli ni kwamba unapokuwa unakunywa maji, rangi ya mkojo wako inatakiwa na rangi ya clay au ya njano. Huo ndio mkojo wa kawaida wa binadamu. Ikitokea kama mkojo wako una rangi nyeusi, inawezekana ukawa na shida katika ini, katika kuondoa zile red pigment, na sio kwamba ukinywa maji uta correct hilo tatizo. Au kama ikitokea mkojo wako kama una povu povu, inamaanisha unaweza ukawa na shida katika figo. So sio kwamba ukinywa maji unatakiwa upate mkojo ambao ni mweupe, inakuwa sio sawa. Upotoshaji mwingine ni kwamba unywaji wa maji mengi unaweza kusaidia katika kuondoa sumu mwilini. Ukweli ni kwamba unywaji wa maji hauwezi kukusaidia katika kuondoa sumu mwilini, kwa sababu sumu nyingi ambazo zipo mwilini ni fat soluble au tunasema ni oil in nature, na zimejiattach katika fat deposit za mwili. Kwa kunywa maji mengi hakuwezi kusaidia katika kuondoa hiyo sumu, kwa sababu ni vitu visivyoelekeana au kushabiana. Okay, pia kuna upotoshaji kwamba unavyokunywa maji mengi unakuwa unasafisha figo. Ukweli ni kwamba unywaji wa maji mengi hauwezi kusaidia katika kusafisha figo, kwa sababu unavyokuwa unakunywa maji ni kama unaongeza fluid overload mwilini. Kwa hiyo inakuwa inaongeza workload ya figo yako, yani inaongeza nguvu ambayo figo inatumia katika kuchuja damu yako, kwa sababu kazi ya figo ni kuchuja damu na kurudisha baadhi ya vitu inavyovihitaji mwilini. So unapokuwa unakunywa maji mengi inamaanisha unaongeza ile nguvu au tunasema unaiongezea kazi figo kufanya kazi. Na kumbuka ile hapo unapokuwa unakunywa kula mfano vegetables vina asilimia 90 mpaka 95 ya maji, au hata nyama unayokula ina asilimia 60 mpaka 65 ya maji. Lakini pia process ya kuburn fat mwilini ambao by oxidation ina release CO2 pia na maji. So kama labda tuseme umeburn 10 pound of fat, ina maana unakuwa unatengeneza maji ambayo ni mengi kuliko hata hizo pound ulizoziburn. So hauhitaji maji mengi kusafisha figo. Huo ni upotoshaji.